Mambo yanazidi kuwa mengi zaidi kwenye uga wa kimichezo. Kubwa zaidi, siku ya hapo jana tumeshuhudia bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 ikikaa chini na kutoa tathmini yake kwenye adhabu mbalimbali zinazohusu michezo tofauti tofauti ambayo michezo, lakini leo Young Africans wamekuja na maswali, wamepeleka barua kwa bodi ya ligi ambayo tuko hapa na mchambuzi Kabwe kuzungumza. Yanga wanahoja kwa wale madai ambao wameyapeleka kwa bodi ya ligi. Tuko hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kabwe, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, uko vizuri kaka?
Upo?
Nipo kabisa.
Safi.
Kimvua kidogo Dar es Salaam hii.
Nakuona. Mvua inanyesha, mambo ni mengi, lakini wewe upoi, harakati tunaona, yani unapambana, mimi nakubali.
Kwa Young Africans kupeleka barua kwa bodi ya ligi wakihoji ile kamati ya masaa 72. Tunaanza jambo moja baada ya jingine. Jambo la kwanza ambalo Young Africans wamepeleka kwa bodi ya ligi ni kuhusiana na mchezaji Selemani Mwalimu ambaye adhabu ilitoka, amehukumiwa kutokucheza michezo mitatu. Yanga wameenda na swali bodi ya ligi, kwa nini ni michezo mitatu na sio michezo mitano ambayo ukilinganisha na baadhi ya wachezaji ambao adhabu zimetoka kosa kama lile lile la Selemani Mwalimu waliadhibiwa kwa kutokucheza michezo mitano. Tuanzie kwenye hili swala. Yanga wana hoja.
Yes. Yanga wana hoja au hawana hoja? Young Africans wana hoja na wanapaswa kusikilizwa na bodi ya ligi, inabidi wajibu kwa sababu ni mdau wao. Umeelewa vizuri eh? Kwa nini Young Africans wana hoja? Inawezekana bodi ya ligi wakati wanaibadilisha hii adhabu kutoka kwenye mechi 5 kuja kwenye mechi 3, inawezekana hawakuwashirikisha vilabu. Sio vizuri eh? Huo ndio uhalisia. Kwa nini wale wachezaji watano huko nyuma wafungiwe mechi 5? Kwa nini huyu Selemani Mwalimu afungiwe mechi 3 na faini ya milioni 1? Wanahoja. Na kila aliyehoji hili swali ana hoja. Sijui vizuri eh? Ambacho walichopaswa kukifanya bodi ya ligi, walipaswa kuainisha pia marekebisho ya hii adhabu. Sijui vizuri. Walipaswa kuainisha kwenye kanuni kama kuna mabadiliko yoyote ya hii adhabu. Hiyo ni hoja kabisa ya msingi. Sasa issue ya Selemani Mwalimu, kwa nini mimi naweza nikawatetea moja kwa moja bodi ya ligi? Ni kwa sababu adhabu iliwahusu wale wachezaji watano, ya kwanza kabisa ya mechi 5 na fine, watu wengi walilalamikia sana, kama unakumbuka, wadau, mashabiki, mpaka viongozi walalamika kwamba ile adhabu ni kubwa, mechi 5 na faini, wakati kwa msimu kuna mechi 30, ukichanganya na mechi labda za kombe la TFF unaweza kupata labda mechi hata 40, sio vizuri? Bado ni mechi chache sana kwa mchezaji.
Mechi nyingi.
Ni mechi chache.
5.
Yani mechi 40, yani mechi 40 kwa mchezaji ni mechi chache sana. Kachezeni huko. Mechi 40 kwa mchezaji ni mechi chache sana. Sasa fikiria anakosa mechi 5. Alafu baadaye tena inawezekana akafanya tena kosa akafungiwa tena mechi zingine 5, karibia mechi 10. Haiwezi kuwa sawa. Mimi nilipiga kelele hii adhabu. Sio vizuri. Mimi ninachokiamini, kanuni sio msaafu kusema kwamba haziwezi kubadilika. Na mimi napinga kwamba eti kanuni haziwezi kubadilika katikati ya msimu. Kama kanuni ikiwa inaumiza wachezaji, kanuni ikionekana kuwa ni mbovu, kwa nini isibadilike wakati lengo na madhumuni ni kuifanya ligi yetu kuwa bora, ni kuwasaidia wachezaji wetu? Kwa nini isibadilike? Hicho kitu mimi nilifanya nini? Nilikuwa nakipinga. Kwa nilipoona kwamba bodi ya ligi wamekuja na adhabu Ya kumfungia Suleiman Mwalimu mechi tatu na faini, nikasema perfect kabisa, kwa sababu hiyo ndio adhabu ambayo angeipata Suleiman Mwalimu kwa kupigwa kadi nyekundu, hata kama isingetoka faini, lakini angekosa michezo hii mitatu. Ndio adhabu ilipaswa kuwepo kwenye kanuni, sio kwa adhabu sahihi ilipaswa kuwepo hiyo ya mechi tatu, sio mechi tano na faini. Hii ni kuwakomoa wachezaji, yale ni maisha yao, sio vizuri. Lakini kama haitoshi, adhabu ambayo alipewa Vitalis Mayanga, alipigwa red card kwenye mechi ya Simba, unakumbuka? Alafu akaenda akafungiwa tena mechi tano. Serious? Kwamba ni sahihi kweli? Ukiniuliza mimi nitakwambia sio sahihi. Kwa nilipoona marekebisho bodi ya ligi wamekuja na hizo mechi tatu, nikasema perfect. Hasa Yanga wanahoja wapi? Kama bodi ya ligi hawakuvishirikisha vilabu kwenye ishu hii ya kanuni, hawakuambia chochote, Young Africans wana haki ya kuhoji. Kwa nini hawa mechi tano? Kwa nini hawa mechi tatu? Sio vizuri. Nilijua labda bodi ya ligi waliwafuata vilabu, bwana, simesikia wadau wamelalamika kuhusiana na mechi tano. Simesikia wadau wamelalamika kuhusiana na faini kwamba ni kubwa. Turekebishe hii kwa ajili ya maslahi ya nini, ya klabu. Lakini kama hawakuwafuata Young Africans na vilabu vingine vya ligi kuu Tanzania bara, bodi ya ligi hawapo sahihi. Kwa hiyo Young Africans wanahoja. Sio vizuri, wanahoja kabisa. Ila kama bodi ya ligi waliwaambia vilabu na wakafanya marekebisho kwa sababu ya maslahi ya wachezaji, ile adhabu ndio perfect kabisa kuliko adhabu ya mechi tano na faini. Binafsi mimi siungi mkono kabisa adhabu ya mechi tano. Kwa nilipoona wamemfungia Suleiman Mwalimu mechi tatu, nilisema yes, bodi ya ligi wapo sahihi kwenye hilo. Kwa Young Africans kuhoji kwenye hilo, wanahoja na wanapaswa kujibiwa.
Hebu tuligusia hili kidogo. Adhabu mnasema ya mechi tano ni nyingi, lakini kumekuwa kuna kelele nyingi kwamba adhabu zinazotolewa na bodi ya ligi ni nyepesi, ndio maana makosa yanakuwa yanajirudia rudia sana kwa wachezaji pamoja na vilabu. Kwa nini hii adhabu mnaanza kuipinga ya mechi tano?
Unajua adhabu ya kukosa mechi tatu ni kubwa sana. Ni kama vile adhabu ya kunyang'anywa alama tatu. Fikiria kama ingewekwa adhabu ya kunyang'anywa alama tatu kwa vilabu, unafikiri hiyo adhabu ingekuwa ni kali kiasi gani? Adhabu ambayo watu wengi wanasema ni nyepesi ni adhabu za hawa Simba, sijui Yanga, Azam, sijui Namungo, Pamba, kupigwa faini ambazo wao wanazimudu kufanya nini? Kuzilipa. Lakini kungekuwa kuna adhabu ya kunyang'anywa alama tatu, kuna baadhi ya matukio asingerudia tena kuyafanya nini? Kuyafanya. Lakini adhabu unaona kwa mfano kumpiga mtu kiwiko, kumpiga mtu buti, matukio ambayo yanatokea uwanjani. Ukipigwa red card tayari unaigharimu timu yako, mnacheza pungufu. Alafu kama ni mchezaji muhimu unakosekana kwenye mechi tatu. Sijui mna vizuri? Fikiria kama ni mchezaji muhimu, kwa mfano kama Jonathan Sowah alivyokosekana kwenye mechi ya dabi, mechi ya ligi kuu, mshambuliaji akawa ni Suleiman Mwalimu na nani? Na Mwangosi. Iliwaathiri Simba, ikuathiri Simba? Kwa hiyo umeona kama hiyo adhabu ni kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi mechi tatu ni perfect kabisa. Mechi tano kwa kuangalia maslahi ya wachezaji, alafu na fine unawaumiza. Siungi mkono na bodi ya ligi kumfungia Suleiman Mwalimu mechi tatu, walikuwa sahihi sana. Ila kama hawakuwaeleza vilabu sababu za msingi kabisa, au labda walikuwa wanasubiri, kwa sababu labda inawezekana pia labda walikuwa wanasubiri kama kutazuka labda migogoro kama hii ambayo imezuka hivi sasa au mijadala, ndio watoe ufafanuzi. Tusubirie bodi ya ligi watafanya nini, watajibu nini na watawajibu vipi Young Africans.
Tuende kwenye jambo la pili. Wamehoji kwa nini kamati ya masaa 72 imechelewa kukaa. Walitarajia adhabu hizi zingetokea kabla ya Kariakoo Derby, lakini mambo yamechelewa. Twende kwenye hii hoja.
Wanahoja, ila tunarudi pale pale, is too late.
Kamati ya masaa 72 haijaanza kukaa kwenye mechi hii ya Simba, sijui ya Yanga, sijui na Namungo na sijui na Dodoma Jiji na nani. Kamati ya masaa 72 haijaanza kukaa leo. Kamati ya masaa 72 tangia wanafungiwa huko akina Ibrahim Bacca, akina nani huko nyuma, walikuwa wanachelewa hivi hivi, na wachambuzi tuliwahi kuhoji hili swala. Sio vizuri? Tuliwahi kuhoji hili swala. Kwa nini? Kwa nini kamati inachelewa? Kwa nini kama ni kamati ya masaa 72, kwa nini isiwe inahukumu vitu baada ya mchezo, baada ya masaa 72, kwa sababu tukio lishatokea? Sijui umeelewa vizuri, kwa sababu kuna ripoti ya kamishna wa mchezo. Kwa nini? Tuliwahi kuhoji hilo swala, lakini hayakuwahi kutoka majibu. Nafikiri kwenye hili kwa sababu wameguswa panapostahili na wao, inawezekana Young Africans, au inawezekana pia wamekaa chini, wamejifikiria, wameona kile ambacho watu walikuwa wanahoji ni sahihi, na wenyewe kidogo akili imewaingia, wameona wafanye nini, wawasilishe hili swala.
Young Africans.
Lakini wao ni miongoni mwa vilabu vinavyounda bodi ya ligi. Hili swala limeanza kulalamikiwa muda mrefu. Walikuwa wapi hata kabla ligi haijaanza? Sio vizuri? Hoja wanayo ambayo pia wachambuzi na waandishi wa habari walikuwa nayo na walishawahi kuhoji. Lakini huko nyuma wakati wanahoji waandishi wa habari, wao walikaa kimya kwamba lilikuwa ni perfect, lilikuwa labda inawezekana halijawagusa wao.
Kwa sababu ilikuwa halijawagusa wao.
Sasa hivi inawezekana limewagusa, ndio maana wamehoji.
So unaangalia.
Sio vizuri? Ndio maana wamefanya nini? Wamehoji. Sasa wamehoji, inawezekana is too late ama bado pia hawajachelewa, kwa sababu hoja yao ni ya msingi na ina mashiko kama tulivyokuwa tunahoji sisi baadhi ya wachambuzi. Kamati ilikuwa ni ya masaa 72. Tukio linaweza kwa mfano kama tukio la Ibrahim Bacca la Mbeya City lilitokea. Bacca kuna baadhi ya mechi alicheza hapa, sio vizuri, ndio akaja kufungiwa baadaye. Uongo kweli?
Uko sahihi.
Sasa kwa nini hawakuhoji kipindi kile? Kwa nini linapokuja swala la wachezaji wao na vitu vyao, kwa nini wao hawahoji? Kwa sababu ni maslahi ya mpira wa miguu. Kwa nini wao hawahoji? So kwenye hili naungana nao 100% ya kwamba kwa nini kamati inachelewa kufanya maamuzi pale inapoona tatizo? Sio mna vizuri, ila cha kuwakumbusha na kuwaonya ni kwamba hawapaswi kuja kuhoji pindi ambapo yanapowafika wao. Yaani kama kweli wako kwa ajili ya maslahi ya mpira wa miguu, wanapaswa kuhoji mwanzoni pia hata linapowagusa wao, na wasiwe watu wa kutengeneza taharuki, si vizuri, na kuwatengenezea ubaya bodi ya ligi, kwa sababu hata wao pia ni watu ambao wanashiriki kwenye hiyo bodi, kwa sababu pia ni wanachama na wana haki ya kutoa maoni.
Mapema.
Tukiwauliza mara ya kwanza wakati hii kamati inaundwa, matukio yanatokea na kadhalika, mpaka watu wanafungiwa, kuna muda mpaka unapita na kadhalika, wao walikuwa wapi kuhoji hili swala mpaka iwe leo? Tunaweza tukapata majibu sahihi? Obviously ni kwamba hatuwezi kupata majibu sahihi. Kwa hiyo hoja wanayo, lakini it's too late. Walipaswa kuhoji mwanzoni kabisa zinapoundwa hizi kamati, kwa sababu haya mambo yalishaanza tena, haya mambo yalianza tangia msimu uliopita, watu walikuwa wanahoji kwamba kamati inachelewa kukaa na kuamua matukio tangia msimu uliopita, lakini kwa sababu walikuwa wananufaika, kwa sababu kuna eneo walikuwa hawajaguswa, inawezekana wakawa wameamua kukaa kimya. Kwa hiyo wakati tunawapongeza kwamba wanahoja, lakini lazima pia tuwapige ya kwamba wao pia ni chanzo cha hii kamati pia kufanya haya madudu. Sio mpaka liwaguse ndio waje watoke waseme. Wao wanasimama mwanzoni.
Mapema.
Mapema kabisa. Hizi hoja zile zinatolewa mapema. Wanahoja.
Tuendelee.
Tuende kwenye jambo la tatu ambao wamewasilisha. Kwenye Kariakoo Derby tulishuhudia matukio mawili ambayo yaliamuliwa tofauti na waamuzi. Jambo la kwanza tuanzie ile offside ya Prince Dube ambayo mwamuzi alitafsiri kama offside, lakini baadaye ikaonekana haikuwa offside. La pili ilikuwa ni goli ambayo alifunga Selemani Mwalimu, nitafsiriwa kama na pia ni offside, lakini ilikuwa ni clear goal. Waamuzi wawili wote wamefungiwa, lakini mmoja amefungiwa miezi 6, mmoja amefungiwa miezi 3. Young Africans wanahoji kanuni gani imetumika kumfungia mwamuzi mmoja miezi 6 na mwamuzi mwingine miezi 3. Wana hoja ama hawana hoja kwenye hili?
Hawana hoja kwenye hilo, hawana hoja, na nafikiri hata bodi ya ligi na wao pia wamekosea.
Kwa namna gani hapo?
Simula vizuri. Yanga hawana hoja, hata bodi ya ligi pia Wamekosea.
Wamekosea. Hapo kwa namna gani?
Na kujibu kwanza, kanuni inaweza ikawa ni ile ile moja, lakini unaangaliwa uzito wa tukio. Simula vizuri, eh? Uzito wa nini? Wa tukio. Mwamuzi Hamdan Saidi alihukumu offside ya Prince Dube ikiwa bado halijaingia goli. Simula vizuri, ilikuwa ni offside. Wasema wao kwa nini wapige ramli kama ilikuwa ni goli? Ndio maana lilikuwa halijaingia goli. Si ndio maana yake? Si maana yake?
Kwa hiyo kulikuwa kuna option kama angefunga au asingefunga.
Of course. Kwa options zilikuwa mbili, lakini za Suleiman Mwalimu uzito wake unakuja ni kwamba alifunga goli. Style kuna tofauti hapo. Style kuna tofauti. Kwa kama alifunga goli ni goli. Huyu hakufunga goli ilikuwa ni offside. Si mla vizuri? Uzito wa matukio ndio uliwafanya bodi ya ligi labda wa hukumu hivyo, lakini pia hawakuwa sahihi. Mwamuzi Hamdan Saidi kutoka Mtwara wamemuonea.
Okay. Aliyefungiwa kwenye tukio la Dube.
Kwanza hakustahili kufungiwa. Mwamuzi Hamdan Saidi hakustahili kufanya nini? Kufungiwa kwa sababu tu ya tukio la Dube. Hakustahili kufungiwa. Mwamuzi ambaye alistahili kufungiwa na alifanya makosa ya wazi kabisa alikuwa ni nani? Ni Kasim Mpanga. Hamdan Saidi, Salome, naombeni mnitafutie video ikiwa inaonyesha engo ya nyuma ya mgongo wa Hamdan Saidi kuonyesha kwamba mstari ambao unaonyesha Prince Dube alikuwa yuko onside ama alikuwa yuko offside. Tukipewa hiyo engo na watu wenye haki za matangazo ya television nyuma ya mgongo wa Hamdan Saidi, sio vizuri, au pembeni pia mbele yake, yani mbele hivi, mimi nitasema alihukumiwa sahihi kabisa. Lakini kwa picha tunaopewa ya mbele ambayo sisi tunahukumu kwamba ni onside, na ukiangalia kwa picha ya mbele ni onside, huwezi kumhukumu mwamuzi kwa picha ile. Kwa engo hii moja pale wamebalance kwamba wasilaumiwe na mashabiki wa Young Africans kwa sababu watamchukulia hatua mwamuzi Kasim Mpanga aliyefanya makosa obvious ya kuwanyima Simba goli lao halali. Kwa sababu ukiangalia tukio la Kasim Mpanga, kamera imempiga nyuma. Nyuma, unaona sehemu ambapo wanachora mstari wa offside. Na unamuona kabisa alikuwa unaona kabisa video zipo. Una uzuri. Hii dunia ni ya teknolojia, kila kitu kipo wazi, huwezi kumdanganya mtu. Kila kitu kiko obvious. Video zipo. Kasim Mpanga kamera ipo nyuma ya mgongo wake, inaonyesha kabisa kwamba unamuona Suleiman Mwalimu anatoka, anakuja, anarudi mpaka kwenye eneo ambalo yuko sahihi, alikuwa yuko onside, anafunga goli. Tukio la Prince Dube, tunamuona Prince Dube anachomoka mbele. Mbele, tunamuona Prince Dube anafanya nini? Anachomoka. Tukio tunamuona yuko onside, lakini kamera ya nyuma ya mgongo wa mwamuzi Hamdan Saidi hatujapewa kuonyesha kwamba kwenye mstari Dube alikuwa amezidi au kwa nini mwamuzi alihukumu ile ni offside. Kwa sababu ukiangalia kwenye ile ile video ya mbele unaona kwa Nickson Kibabage kulikuwa kuna mchezaji wa Yanga. Kwa nini usimpe benefit of doubt yule mwamuzi? So lile tukio limeamuliwa kwa sababu ya kubalance, mashabiki wa Yanga wasikasirike, wasinune. Sio vizuri, eh? Yaani ule usimba na uyanga. Lakini Tukisimama kwenye haki na sheria yani za kumtathmini mwamuzi kiufundi, ile ilikuwa ni tight angle. Uzuri hatuangalii tu mechi za Tanzania, tunaangalia mechi za Ulaya, tunaangalia mechi tofauti tofauti. Yale matukio yanatokea sana na tunaona na tafsiri zinatolewa na waamuzi wakongwe na maamuzi, na hususan sasa hivi kuna kitu kinaitwa VAR. VAR inatupa wigo wa kujua hii ni tight angle, hii sio tight angle. Na kuna muda sisi wenyewe tunakuwa tunaangalia mechi za Ulaya, unapewa angle unasema hapa hakuna offside, ila ukigeuziwa angle nyingine offside. Sio vizuri? Unamhukumu vipi Hamdani Saidi kwa engo moja? So watu wenye haki za matangazo ya television wamemchongea yule mwamuzi na wamekuwa wakiwachongea waamuzi wengi sana. Nimeona pia hata kwenye mfano aliotoa Ally Kamwe kuhusiana na Glory Tesha. Glory Tesha mechi ya KMC na Yanga. Sio vizuri? Yule bidada alipigiwa sana kelele ile mechi. Ile mechi nilikuwa natafuta, kila nikitafuta engo ya nyuma yani nione. Hakuna. Sio vizuri? Tuone yani mstari, yani of course hakuna ubaya wowote tukisema kwamba hii ni onside, hii ni offside. Young Africans wamenyimwa goli. Kuna ubaya gani? Kwa nini niseme eti Young Africans, yani kwa nini niseme Young Africans goli lao sio halali wakati ni halali? Nafaidika na nini? Napata faida gani? Napata nini sasa? Sio vizuri? Tunachokiongelea hapa ni kuwahukumu waamuzi ama kuhukumu matukio kwa usahihi na sio miemko ya kishabiki ile Usimba na Uyanga, kwa sababu Simba hapa wamefanya vizuri, wametetewa, basi na Yanga hapo watetewe, wamefanya vizuri. Hapana. Mimi niko radhi wanichukie watu, watukane, lakini kwenye haki nitasimamia haki na nitasema ukweli. Hamdani Saidi kutoka Mtwara, hata hiyo miezi mitatu alomfungia wamemuonea kwa tukio la Prince Dube. Kama kuna wamejumuisha matukio yote kwenye mchezo mzima hapo sawa, kwa sababu kuna baadhi ya makosa pia aliyafanya. Watu wasahau kuna offside mbili kwenye mechi ya Yanga na Simba, alihukumu pasina usahihi za Loemba. Kwa nini zile hawazungumzii? Sio vizuri? So tunahitaji kuwa fair. Lakini kwa sababu bodi ya ligi wamehitaji ni offside ya Prince Dube. Kama ni offside ya Prince Dube, kwa kamera na engo waliotupa watu wenye haki za matangazo ya television kumhukumu mwamuzi Hamdan Saidi, wamemkosea, hawakupaswa kumfungia. Huo ndio uhalisia, hawana hoja.
Hoja nyingine ambayo imepelekwa ni hii hapa, ambao tokea hapo jana baada ya bodi ya saa 72 kutoa zile adhabu, imekuwa gumzo kuhusiana na wao kuandika pale goli halali la Simba kukataliwa. Young Africans wanahoji, wanasema wao hawana mamlaka kama bodi ya ligi kuamrisha kwamba lile lilikuwa goli halali, kwa sababu hata FIFA wenyewe wanasema hawawezi kufanya vile. We hili unalizungumzia nini?
Sasa kwa nini kama hawana uhalali wa kusema kwamba si hawana uhalali wa kusema kwamba lile ni goli halali? Sasa uhalali wa kuwafungia waamuzi umetokea wapi huo uhalali? Kama hawana haki ya kusema lile goli ni halali, si ndio maana yake? Sio tuna jibu hoja. Sio vizuri eh? Kama hawana haki ya kusema lile goli ni halali, uhalali wa kuwafungia waamuzi wakati waamuzi wapo, uhalali wa kuwafungia wachezaji wakati waamuzi wapo, wanautoa wapi kamati? Ina maana mpaka kamati kuwa na uhalali wa kuwafungia waamuzi, kubatilisha maamuzi na kusema huu uamuzi unapaswa kuwa mechi kadhaa. Ina maana wana uhalali wa kusema hichi kitu ni halali ama hichi kitu ni haramu. Sio vizuri? Hapo hakuna hoja. Tena katika hoja dhaifu na ambazo hazina mashiko, hoja ya ovyo ambayo sikutegemea uongozi kama wa Yanga unaweza ukazungumza ni hoja hiyo. Sio vizuri? Yale ni maneno tu kusema goli halali. Na kweli goli lilikuwa ni halali, swala. Goli lilikuwa ni halali. Goli lilikuwa ni halali. Kwani ni uongo? Na ndio maana muamuzi Kasimu Mpanga kafungiwa miezi 6. Na sote tuliona kwamba goli lilikuwa nini? Ni halali. Ila lilikataliwa kimakosa.
Kuna shida hapo? Hizo ni nongwa tuna gubu. Simula vizuri eh? Hawana hoja, hizo ni nongwa tuna gubu na wameamua kutengeneza training story. Tunashukuru sana kwa kutengeneza training story.
Jambo la tano ambalo Young Africans wamepeleka, wameenda mbali zaidi, wakasema kwenye mchezo wa KMC dhidi ya Simba, Selemani Mwalimu alifunga bao akiwa katika eneo la kuotea. Kamati iliyosema kuna goli halali limefungwa limekataliwa, ilikuwa bubu kusema kuna goli lisilokuwa halali limekubaliwa. Aidha, hata mwamuzi msaidizi hakufungiwa kama ambavyo waamuzi wasaidizi wamefungiwa kwenye mechi ya dabi.
Wana hoja kuhusu halali au sio halali, hakuna hoja hapo. Hilo ni gubu tu na uswahili usiokuwa na mpango. Ila goli la Simba ambalo lilofunga la offside dhidi ya KMC, mwamuzi ile kamera ilikuwa inamuonyesha kabisa, anaona lile tukio. Yule mwamuzi alipaswa kufanya nini? Kufungiwa. Simula vizuri. Yanga hapo wana hoja kwenye mechi ya KMC. Issue ya goli halali sio halali, hizo ni gubu na uswahili. Simula vizuri eh? Ila kwenye hoja ya goli la KMC kufungwa la offside na yule mwamuzi wa pembeni, sijui alikuwa ni nani, nimemsahau jina lake. Kamera ilikuwa upande wake kabisa na aliona kabisa Selemani Mwalimu anakuja kufunga akiwa ametoka kwenye eneo la kuotea. Hapa bodi ya ligi wanapaswa kujibu, kwa nini mwamuzi hajachukuliwa hatua? Simula vizuri eh? Kama Kasimu Mpanga kachukuliwa hatua na waamuzi wengine wanachukuliwa hatua, why huyu mwamuzi hakuchukuliwa hatua? So Young Africans hapa wana hoja ya msingi kabisa na wana haki ya kuhoji. Mwamuzi aliochezesha mechi ya KMC wa pembeni na kuruhusu lile goli alipaswa kufungiwa. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo hapo Young Africans wana hoja bila kipingamizi chochote, lakini kwenye issue ya uhalali ama sio halali, hilo ni gubu
Na wana hoja.
Hawana hoja.
Tumalizie na hili la mwisho. Young Africans wanasema kwamba mechi nyingi za Young Africans kukiwa na makosa yanayohusisha sheria namba 11 katika kuotea ama offside, kamati hii imekuwa makini sana kufanya maamuzi ya kuwafungia waamuzi, lakini matukio hayo yakiwa yanaiumiza Young Africans, kamati hii imegeuka kuwa bubu. Mfano mchezo wa Yanga dhidi ya JKT, mwamuzi Glory Tesha alizuia matukio mawili ya wazi ya Yanga kufunga kwa madai kuwa wachezaji wetu waliotea, lakini kwa marejeo ya video ilionekana kuwa wachezaji hawa hawakuwa kwenye eneo la kuotea. Mpaka sasa kamati haijachukua maamuzi kwa waamuzi husika.
Ndio nilikuwa nazungumza hiyo mechi ya JKT Tanzania, Glory Tesha wanamuonea. Hao hizo video zilizoangalia. Jamani, video zipo, twende tukaangalie wote. Engo unapewa moja. Hii hapa unaangalia engo hii. Haupewi engo ya kule ambapo kwa sababu lile tukio lilitokea upande ule kule. Upewi engo ambayo itakuonyesha mstari, mtu kazidi kwenye mstari au la. Unapewa engo ya kwamba yule mtu unamwona yuko mbele. Kama alizidi nani bega, wewe unajuaje? Unaonaje? Kama mwamuzi alikuwa yuko sahihi, alizidi kiwiko. Si tunaonaga hapa? Si mna vizuri? Wewe unajuaje? Unahukumu kwa video ambayo inaonyesha engo moja. Hao Glory Tesha wanamuonea. Hamdan Saidi wanamuonea. Si mna vizuri? Hakuna angles ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba hili tukio moja kwa moja walilikosea za video. Na nitoe rai kwa watu wenye haki za matangazo ya television, kwa sababu mpira wetu unanongwa na una malalamiko yasiyokuwa na maana, haswa kwa baadhi ya matukio hususani yanayohusu Simba na Yanga, kwa sababu ya usimba na uyanga. Wanapaswa kuwa makini sana na video zao wanazoziachia, kwa sababu zinaleta controversial sana kwa waamuzi, mpaka wanafungiwa kuna muda pasina usahihi. Simula vizuri, watu wenye haki za matangazo ya television ndio huwa wanaibua hii mijadala ambayo mara nyingi mingine inakuwa ni sahihi, lakini mingine inakuwa sio sahihi kwa sababu ya angles za kamera, video zao zinaonekana nusu nusu. So kuna waamuzi wengine wanafungiwa kwa usahihi, kuna waamuzi wengine wanafungiwa Pasina usahihi, na kuna waamuzi wengine wanafungiwa kwa mihemko kwa sababu za usimba na uyanga. Simula vizuri. Ila ukiangalia Young Africans mechi mbili zilizopita zote wamenufaika kweli na Djigui Diarra alikuwa anapoteza muda, nilishangaa kuondoka na kadi, hata kuondoka na hata kadi moja ya njano. Nasoro Mwichui hapa alikuwa na la kujibu. Vipi kuhusiana na kamati, kuhusiana na Nasoro Mwichui? Of course sawa, okay, basi sawa kutoa labda pressure. Vipi kuhusiana na Mohamed Damaro Camara? Vipi kuhusiana na Enos Loemba? Simula vizuri. Nasoro Mwichui alikuwa na cha kujibu. Lakini kamati ime. So sometimes mimi nikivaa viatu vya kamati hii ya bodi ya ligi, kama binadamu wana makosa yao ambayo kiuhalisia moja kwa moja siwezi kuwahukumu, kwa sababu hata mimi pia sio perfect. Kuna eneo naweza nikakaa pale kwenye bodi nikaongea yote hapa, alafu nikaenda pale nikafanya maamuzi ya hovyo kama binadamu. So inawezekana bodi ya ligi wana makosa yao na kadhalika, lakini in a positive way, hichi ambacho wanachokilalamikia Yanga, wanachokilalamikia wadau, wanapaswa kukisikiliza. Lakini hata sisi pia tunapaswa kuwa fair pale ambapo tunapowahukumu, kwa sababu wao ni binadamu, wanafanya makosa, ni kweli. Ikumbuka hata wewe ukikaa pale huwezi kufanya vitu vyote kwa usahihi, kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Nimemaliza.
Asante KABWE.
Asante sana.